Hello guys, welcome back to JL Vibes manze, mko fiti? It has been long.
It has been a while. Miss Wanjera here, guys. How are you doing?
Aha.
How are you doing?
Uko poa?
Niko poa.
I'm good. How is your new year?
New year is good.
Aha.
Mwaka inatupeleka vizuri. Tunang'ang'ana. We are in the third month.
Na uko kadi?
We mbaya sana.
Eh.
Hey, lazima tutoe watu. Lazima tutoe watu kwa hizo viti zao.
Walai.
Wanaringa sana na hizo viti.
Sai tuna vote na mauchungu. Sai tunafanya revenge. Tunafanyia wale wase wote waliuliwa kwa maandamano. Vile wamekuwa tukitubeba ufala, hizo corruption zote wamefanya. Lazima tuwatoe. Na waache kutumia sijui niko kadi kwa political rally zao manze. Nyi politician, this is not a political thing. This is about kuwatoa nyinyi wase wote mmekuwa mkikulanga mali ya umma manze. So uko poa? So kuna video fulani nataka uone, ndio hii hapa.
Very good.
Mwanamme usijaribu kufua nguo nyumbani, usijaribu kushika sabuni.
Hey, my goodness. Cool.
Bar soap, bar soap, unakata bar soap, unafanya hivi, umeinama kwa basin, umeinama unafua mwanaume, nyumba ambayo iko na bibi.
Baba JB Masinde. Baba JB Masinde, kuja usikie hii. Kwa nini? Kwa nini Mwakideu? Why?
Hii video inasema aje? Mwanaume hafai kuosha vyombo, hafai kufanya kitu yoyote.
Kupika.
Sawa. Mwakideu alitu advice kama wanaume, akasema if uko na bibi, unachukua aje sabuni unaenda hivi unamuoshea nguo, unaosha nguo, sijui unaosha vyombo, sijui unaanza kupika. Hapo ndio disrespect inaingianga kwa familia.
Disrespect inaingia na kufanya vitu kwa nyumba yako.
Unajua kila mtu ako na role yake. Kila mtu ako na role yake kwa hiyo nyumba.
Ah ah.
Aha.
Hakuna role imedefiniwa hii ni ya mwanamke na hii ni ya mwanaume.
Kwa nini?
Wewe unaona role ya mwanaume ni nini?
So mbona nikikuachia uko unalipa rent, uko unalipa school fees, unasema hiyo si role yako, but ikifika kufua nguo inakuwa role yangu.
So okay, unani expect mimi, okay, mimi sina shida ukifanya all the things, ukifanya kila kitu and then mimi nifanye za vitu za nyumba, kazi ya nyumba like kuosha na kufua na all that.
Aha. Aha. Kwani kazi ya sio ndio kazi ya bibi?
Damn. Okay. Okay.
Sawa, Nadval tuambie kitu.
Ai, no, nimekataa.
Mi nimekataa pia.
Nimekataa. No. Hebu acha nikuulize, tukigrow up mamako si alikuwa anakupea unaosha vyombo na nini?
Nimekataa pia.
Yeah.
Alikuwa anakutrain. Without huyo bibi, bado you can cook, you can do laundry, you can do.
Yes.
Nikiwa sina huyo bibi, but nikiwa na huyo bibi.
Aya, sasa ngoja.
Wacha amalize.
Aya, yes, bibi amecome into the picture.
Ehe.
Unataka kuniambia mko na mtoto, bibi amechoka, we umetoka job ama uko.
Mhm. Ehe.
Hautamsaidia?
Eh.
Like utakuwa umekaa tu hapo juu hiyo si kazi ya wanaume.
Eh.
Na umefanya all campus umefanya.
Ah, sikia. Unajua sasa shida si hiyo, shida ni ukianza kufanya inaanza kukua ni kali lazima ufanye.
Bibi ni wa kukusaidia.
Hapana.
Si ati ni lazima ufanye, but there is that once in a while
Ehe.
Unasaidia.
unasaidia. Si ati useme hiyo ni kazi ya wasichana.
Eh.
No.
So mtaki kuwe defined.
Ukiweka hiyo definition that hapana, you're putting it wrongly.
So pia mi kulipa rent si kazi yangu. Ni kazi yetu.
You're putting it wrongly.
Ehe.
In a marriage, like if you're in a marriage, inafaa you are partners. You guys, you two are partners. Ikikuja kwa story ya do, kuna time yenye hutakuwa 100% na mimi nitakuwa niko nayo.
Na dem ako nayo.
Ehe.
Kuna time yenye mimi sina hiyo energy ya kufanya vitu fulani na wewe uko na hiyo nguvu. Tuseme leo, let's give it a scenario.
Yeah.
Mimi nimekuwa kazi the whole day.
Ehe.
Eh?
Ehe.
Wewe umekuwa kwa nyumba. You expect me to come to the house and still do chores and you're still in the house?
Kuna off days.
No, we're talking about that scenario. Utafanya juu saa hiyo si kazi ya mwanaume?
Si hivyo, si hivyo, acha nikwambie kitu. Ukiwa umeshaolewa, unajuanga hiyo ndio responsibility yako. Na hiyo ndio kazi unafaa
Hapana.
Hapana.
That is traditional
kufanyia bwana yako.
That is
mentality.
Si traditional, ni kitu iko.
We are in the modern era.
If you expect
No.
Hata ukienda majuu, hata ukienda
me to do all the house
See.
majuu, ukienda US.
chores, I don't expect me to remove any amount of money in that house.
Aha.
Unataka mimi nikuwe nifanya all the house chores? Usiwahi niitisha shilingi kwa hiyo nyumba.
Na lazima usaidie kwa sababu this is a family.
Ah, unataka nikusaidie lakini you cannot help me.
No, in the modern era, I don't agree ati kazi ni ya madem na hapana.
Me, I think it's supposed to be partnership kwa sababu
So niulize swali.
Nafaa mu agree.
Okay, acha niulize swali.
Eh.
So saa hii mtu wako akuwa ako chini. Wewe utakuwa una provide bila kucomplain, utakuwa tu una provide.
Of course lazima nita complain, but nikiwa nayo si hatutalala njaa nikiwa na kakitu.
So mbona hata mimi si complain kuosha vyombo?
Why is it such a big deal comparing?
Si ati ni kitu unafanya on a daily basis. You're doing it once in a while.
Hakuna mtu amekwambia ufanye kila siku.
That is my role, but you are helping while you can.
As a woman, it's good to know to do hizo vitu.
Eh.
Na pia sisi wenyewe tunafunzwa kama mwanamke, ukienda uolewe utakuwa unafanya hii na hii na hii. Lakini hakuna pahali imeandikwa bwana wako atakusaidia.
Eh.
Sawa basi Mkenya.
Hata baba zetu wanasaidia nyumbani.
Mkenya, napigwa hapa. Hebu sema your part.
Unaona mzae anaenda anapika supper. Kwani
So wewe ni unadai aje wewe?
Mimi naona it's supposed to, ufai kuiweka hiyo na hiyo mentality, wewe ufai kukanyaga kitchen, ufai kufua nguo kwa sababu marriage ni partnership.
Inafaa kuwa ile siku una feel kufanya hivyo.
You're supposed to help your woman when she's not okay.
Wewe nini nikuulize? Sorry to ask this, if kama nitakuwa wrong, unisamee. Do you have dad, right?
Sorry?
Do you have dad?
Yes.
Umaiona baba yako akiosha vyombo?
Rarely, but hakuna mtu amemwambia asioshe itenini.
Lakini umai muona tu like yeye ameamka tu kwa kiti ameenda kuosha vyombo.
Ni rare ataosha, ni rare. Maybe tuseme kila hakuna mtu ako kwa nyumba, like yeye ako peke yake.
Ako solo. But you are there, like umaiona akifanya.
Hajaifanya nikiwa hapo.
Amaipika.
But unajua nyinyi mmeiweka
Wachana na but. Nataka na kuna kitu
kupika, yes, nikiwa hapo amepika na mama wangu akiwa hapo anapika.
lakini rarely.
Amejitakia na akaenda kupika.
Mkenya.
Eh,
Eh.
ngoja kwanza nimalize kidogo nadi. Unajua ni kwa nini? Unajua kitambo wazee wa kitambo, there certain things hawakuwahi kufanya kwa life. That's why ukiangalia mashosho wa kitambo ama ndoa za kitambo zilikuwa zinadumu. It's because these people, their women waliwa respect.
Hiyo ndio unaterm kama respect.
Yes.
Kutofanya kazi kwa nyumba yako ndio unaterm kama respect.
Kuna point hata Mkenya hashiki hapa. Point yangu ni Mkenya.
Yes.
It is my responsibility to do it,
Yeah.
Hakuna mtu amekataa.
but once in a while help me.
You should help. But sasa the problem
Yes.
So sikia.
is whatever
Once,
Ngoja niseme
Mwakideu is speaking
Point ni
kitu.
about.
once in a while, si tuseme hiyo si kazi yao.
yes. Once in a while niko sawa nayo mimi.
Sawa.
Nani Lucky anasema
Hey, that's what we are saying.
Acha mimi niseme pia.
ati hiyo ni mwanaume hafai kuingia jikoni, hafai.
Afai na afai na
Acha mimi
Hiyo ndio the wrong
afai, hivyo ndo
niseme.
mentality.
anaiweka.
Ngojeni, mbona mnanijudge? Na sijasema, mimi nimesema hivi, haifai kuwa responsibility yangu, na haifai kuwa nikaa lazima nifanye.
Hivyo ndo umesema. Hakuna mtu anakulazimisha.
Ndaifanya ile siku nitataka ama nitajisikia kama sitawahi taka kufanya, kama sitawahi taka kufanya, sitafanya.
Yes. Unless pia kama yeye pia feel poa.
But
Yes.
But nitafanya ile siku nitakuwa na feel naweza fanya.
naturally, you being a man and you being a husband to a wife, let's say your wife hata feel vizuri at that time, you won't help
Hiyo nitadu.
Hebu leta hii mic.
her.
That one I'll do. Kama ufeel poa nitafanya.
Nyinyi mnanikasirisha.
Eh? Hautasaidia mtu wako?
Mimi naweza msaidia but isikuwe ni lazima.
Si.
Ile siku mimi na feel,
Hakuna mtu amesema ni lazima.
Tutoe hii mentality ya eti hii ni role ya mwanaume na hii ni role ya mwanamke na hii lazima mwanaume afanye na hii mwanamke afanye.
ile siku mimi na feel. Hakuna kitu kama hiyo. Ikifika kwa vitu Mkenya,
We, cheki,
Haifai kuwa hivyo.
Mkenya, unaona ikifika pahali madem inakuwa ni lazima wafanye kitu ndio inakuanga ina change your role.
cheki.
Yeah.
Ngoja, ngoja, ngoja nikwambie kitu.
But pahali wanaume lazima wafanye role ichangingi.
Unajua hakuna mtu mimi narudia hapa. Nataka sasa mimi kutoa point yangu. The reality is mimi nikioa, sio nikioa vile niko saa hii.
Ehe, ehe,
Mimi naweza enda kwa meko nikiwa na wife wangu.
ehe, ehe,
But tukiwa wote tunaweza enda pale tupike.
ehe,
But kuna ile point itafika sasa ako na watoto, siwezi kanyaga kwa meko hata siku moja mtoto, bibi yangu akiwa na mtoto.
ehe. Kabisa.
But once we are just two, wawili.
I think that is the most time that you're supposed to be there, like to help her, because kids bado wana overwhelm pia.
Okay, to help her, to help her ina depend kama maybe yeye ni mgonjwa nitapikia watoto.
Mhm.
But watoto wangu waone mimi napika.
What is the problem with that?
Okay, unajua ni kama tu kugombana mbele ya watoto.
Yeah.
We,
Kuna vitu zingine mwezi fanya mbele ya watoto.
you guys are
But kunini kupika once we are still just two, mimi nitapika, hata nitakuoshea hata kama ni panty ukitaka
the masculine energy. What is shame in the cooking in your own house and your kids are seeing you? What is the shame?
Sio
nitaosha zote.
Mi juu amesema yeye hataki kuona watoto wake wamuone akipika.
shame. Acha nikupatie example.
Wacha nimalize kuongea. Hataki watoto wake wamuone akipika.
Sio sitaki watoto wangu waone nikipika. As in ikishafika ile stage ya watoto, maybe mimi ni wewe umejifungua, maybe uko na bwana umejifungua, si ndio?
Ehe. Mhm. Mhm.
Ukishajifungua kuna ile stage yenye bwana wako atakuhelp. Sijui mko wawili lakini with an innocent soul, si ndio?
Mm, mm.
Venye inafika sasa mahali penye yako katoto kamefika mahali penye kanaanza kujifunza maybe kitu kufua, unajua watoto wanaanzanga hivyo, maybe kufua. Sasa ameanza ku reason, anaweza fua, maybe anaweza pika hata kama ni chai ya watu kadhaa hivi, unaelewa?
Mhm.
Mimi once you are good, wewe uko tu healthy, siwezi kanyaga kwa meko no matter what.
Sasa niwapatie example moja nishaiona ya msee mwenye ako hiyo design. Huyu boys tulienda kwake kutembea. So tuko hapo hivyo tumetulia. But kila time bibi yake alikuwa anamwambia, "Oh babe, si wapikie tu chai. Oh babe, sijui endea maziwa. Oh babe, sijui fanya hivi. Oh babe." Nikashangaa like okay, huyu msee mbona anaitikia kutumwa tumwa hivyo? Inakuwa ni kama juu alimuonesha Naweza kufanyia, so anaiweka.
Ah ah.
Lazima akuwa anaifanya. Na huyu msee, tulia, tulia, tulia.
Inaweza kuwa pia hiyo ni dynamic ya relationship yao, wanapendanga kufanya hivyo.
Ni sawa, lakini tulia.
That is their dynamic.
Okay, ni sawa, lakini tulia. Msee anatumwa tumwa tu kila saa, anaambiwa oshe vyombo, anaambiwa sijui alete maziwa.
Aliambiwa oshe vyombo cha ku exaggerate.
For real. Ambao alete maziwa, ameendea maziwa, amekuja, amepika chai, sijui ametuserve na bibi yake tu uko hapo.
Hapana, so that is so wrong.
Like, it makes sense.
Ah, that is so wrong. Mimi point, the whole point is, mimi nikiargue kwa hii debate ni mentality yenyu ifai kuwa ati hiyo ni kazi ya mwanamke. You help while you can.
Ni kazi yake.
Isikuwe ati ni role. I know it's my responsibility, but help while you can.
To do. Hakuna mtu amekataa.
Hiyo mentality ya ni kazi ya mwanamke, no.
Ndio, unajua pia watoto wenyu mtawaraise wakiwa hivyo.
That is why
Mtu ako entitled that a girl is supposed to do for her certain things, certain things. Mkiweka hiyo mentality yenye mna nini iti this role is for this one, this one is for this one. Help venye na Dival anasema when you can.
Tuseme tu kweli. Tuseme tu kweli.
hivyo hivyo sasa.
Kutoka kitambo imekuwa hivyo, lakini mnataka kuichange, ni sawa.
Hatutaki
Because a
Tutaitikia.
kuchange.
lot of things have changed.
We are not changing.
Tutaitikia basi, ni sawa.
Wewe uget the point.
Tukienda hapo na Dival, tukienda hapo, a lot of things have changed.
Ni sawa guys.
Women are now working. Kitambo hatukuwa tunafanya kazi.
Kwanza kama huyo beshte yako, huyo beshte yako,
Hata kama ana work, bado anafaa kuwa anatumikia kwa juu hata mimi kana work bado nafaa kushughulikia familia yangu. Mbona juu wewe una work usifanye hivyo the same?
hapana, ndio nakwambia it is our responsibility, but help while you can.
Tuna
Kuna time hata mimi ni imeni hiyo niko overwhelmed, but if you can step in and help me, do it. It's not a must you do it, but do it 'cause unaweza. Umeget?
Kuna love language yenye ni acts of service, na maybe mtu ana prefer, like yeye anapendanga kuonyeshwa love in that way.
Sawa, okay. Ni sawa.
Ukimpikia once in a while unamfanya feel vizuri, si
Once in a while,
Okay.
once in a while, hakuna mtu amekataa once in a
once in a while si mbaya.
Shida ni hiyo
while, si
Si
mentality.
mbaya.
mbaya.
Sasa hiyo mentality ya
Ni sawa guys.
Mbaya. Lakini unajua sasa most of the time tukifanya once in a while, nyinyi mnaanza kutuzoea.
Inaanza kuwa lazima. Wanaweza kukasirika ukataa kufanya.
hapana,
Mnaanza kutuzoea.
Ni sawa guys. So
the women that you're dating.
Mimi sijaiona babangu hata
next to the other topic.
Tulia nikuulize swali before umalize.
Next to the other topic.
akiosha hata vyombo.
Sikiza nikuulize swali. Wewe ukioa what's the meaning of marriage?
Nini meaning of marriage?
Kuoa. Unaoa kwa nini?
Mimi to start a family, to have a companion the rest of my life, kupata mtu mwenye anaweza nisupport, tunaweza saidiana kwa hii maisha.
Kusaidiana.
Kusaidiana ina come in all those forms.
Kusaidiana ni mimi naleta responsibility zangu, nalipa rent, nafanya kila kitu, wewe unapika na unasaidia familia.
Sasa what if, okay, what if sasa unajua saa hizi dunia ni mbaya. What if wewe sasa umekwama? Sasa dem ndiye anakuletea sasa, yeye sasa anafanya kazi.
Sasa unaona nikikwama. Mimi kama ni mimi siendi job, nitaosha vyombo. Kwa sababu nimekwama.
Hiyo mtego.
Juu nimekwama.
Mnacheka nini na this is what you guys do?
Sikia, sikia, sikia bro.
Mnafanya kwani because you cannot expect a girl to go and provide for you and then eti akuje aoshe vyombo afanye kila
Sikia bro. Ah.
Sasa hiyo
kitu, si
Tulia bro.
mentality yake itoke.
msaidianie?
Tulieni, tulieni, tulieni.
Tulia, nakuuliza
Hapo kuna
Endelea.
maswali.
coincidence.
Endelea. Ah, no, continue.
Nataka maswali yangu yote. Sasa unajua hii maswali ndio inamaliza hii debate.
Continue. Eh.
So nimekuuliza hiyo maswali. Sasa wife ndio anawaka na anaenda kwa kazi daily na mko na mtoto, wewe uko jobless.
Ehe. Hapo nimekwama. So nitaosha tu vyombo.
Good.
Eh.
Eh.
Kata hiyo debate.
That is the finishing. So hakuna role yenye iko define this is for a man and this is for a woman.
So we bro, utaosha vyombo sababu hauna
That was the point that we were supposed to put across.
Bro, hauendi pahali, unakaa kwa
namna.
Unafanya kusema tu kweli, hata we Mkenya, dem yako anaenda job,
nyumba. So ngoja Mkenya.
Lakini sasa wewe kama chali, mimi kitu naweza kwambia hivi Lucky, ufai kuonyesha huyu dem ati wewe unashindaga kwa nyumba. Jipe shughuli.
Ah, ah, sikia, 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 sikia.
Wewe toka asubuhi, toka hata mbele yake. Bro, acha nikwambie hivi. Hao madem the longest wanajuanga tu unashinda kwa nyumba. Huyu dem hawezi kukurespect.
Okay, Mkenya.
Dem akishaanza kushika doo yake hata kama anakupenda aje, hata kurespect akijua anatokanga na kuacha kwa hao. So wewe toka mapema, umwache kwa hiyo hao ya atoke, alafu hata rudi kwa nyumba ushinde hapo, alafu utoke saa 9.
Mtaachana.
Wewe rudi saa 3 usiku mwambie nimepiga leni, nilikuwa nimeenda hustle fulani lakini hajajipa. So leo ndio naingi. But usikae hapo dem ajue hata alikuacha kwa hao.
utadanganya siku ngapi?
My friend umsa hata kurespect.
But once in a while,
Sawa, Mkenya, Mkenya, ngoja nikwambie. So hii ni coincidence gani? Hii si coincidence ya kufake life. Mimi sitaki kumfakia nimuoneshe juu ni partner wangu.
Bro.
wacha amalize.
Sikia, sikia bro, sikia, sikia, sikia. Huyu ni msee mwenyewe amenichukua na any situation. So hata nikimwambia sasa nimekwama niko tu kwa nyumba, hata nidharau. But kama umepata msee mwenyewe,
Dem ananga any situation.
Ui.
tulia niongee.
Dem ananga any situation.
Ah, you people, you don't want to hear me out.
Ui. Sawa, ongea.
Hey,
Ongea.
We are listening.
if kama ni situation yenyewe uko na msee mwenyewe ako hapo juu ati ukiwa na dondo anakurespect na ukiwa una do anakurespect, huyo hata haufai kukaa na yeye. Kwanza hapo unafaa kujitoa mbio.
Hebu.
For real, hapo unafaa kujitoa mbio.
Wacha. Hey, hey. Ehe.
Ukiwa na dem mwenye anakurespect saa zile uko na do na saa zile huna anakubeba ufala. Hapo kwanza unafaa kwenda mbio. Juu hapo hivyo ni trap. Na hiyo trap ni wewe utakuwa unajiingiza. Heri ukuwe na msee mwenyewe saa zile una do, yeye ndo ana provide. Na kama wewe uko na do, mnasaidiana.
Na hakuna mtu amesema that providing itakuwa like a long term thing, because also that is a man's role to do, like providing and everything and everything. Hiyo point Mkenya hata wewe unajua kuna time tu hauna mboka, uko tu hauna kazi.
Wacha nikwambie.
Kunayo. Na uzi accept help from your
Mi hata sinanga job. Si ati wakati sinanga. Mimi ikijipa imejipa. So wacha nikwambie hivi. Wacha nikwambie hivi like, wacha nikujibu alafu nitakuongelea hiyo yenye umesema ya ambayo kuna time sinanga mboka. Lucky, do you know hakuna mwanamke aliumbiwa kuja kuteseka hapa duniani?
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kumwambia.
Kwa nini?
Hakuna.
Kwa nini?
Udem saa yako na wewe anaona vision yako. Wewe anza tu kukaanga kwa hiyo nyumba tu, anza kukaanga tu nywele hata uoshi.
Bro, bro, si wote, si wote.
Udem atakutoka. Bro, nakwambia ukweli. Oh, oh.
Kuna dem mwenye amechenjia msee maisha.
Bro, hao watu wanakojoa kama wamesquat. Watu wanakojoa kama wamesquat unatetea hapo.
Kuna msee amechenjia maisha na dem. Bro, kuna dem mwenye amechenjia mtu maisha.
Cheki.
Ay, amemchangia because aliona vision.
Vision guy na jamaa anakaa tu kwa nyumba.
Aliona vision yake. Eh?
Jamaa anakaa tu kwa nyumba. Yeye kazi yake ni kupiga kazi.
Kama sikiza.
Sikia, anapiga kazi mpaka amebaiwa gari.
Kama huyu msee anakaanga kwa nyumba, basi huyu msee anampiganga stick imeweza.
Eh, si ndio anasema yeye anapiganga kazi na anapiga na anapewa do.
Ah, ah.
God.
Msichana ukiona amekaa na wewe through thick and thin, ashaona potential yako.
Exactly.
Thank you.
Msichana hawezi kaa na wewe kaa hajaona uko na potential.
Thank you, Nadval.
Yes katai, yes katai, yes katai.
Soda kwangu.
Kwa bibi yangu hiyo, tulia.
Thank you.
Yes sijakataa.
Wacha nikwambie kitu.
Ehe.
Unaona hawa wanawake, hiyo kitu naoneanga.
Nadval. Nadval unanuka vizuri.
Hata sasa let me give you an example to my mom. Hata mama yangu mwenyewe, sikiza. Sikiza. Ah, chill. Ah, mbona mmeanza joke?
Acha mambo ehe. Sasa sema
Wacha tusikie example.
Ah, wewe Mkenya anachezo.
Unaona
sorry, sorry bro.
Ehe.
mimi saa hizi we are five.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mimi tuko last born wawili.
Wawili, ehe.
Hiyo ni story
Wewe ni twin.
Last born aje?
nimekuambia. Tuko last born wawili.
Oh, mko matwin?
Though mimi ndio mdogo.
Oh, wewe ndio twin mdogo.
Twin mdogo. Lakini kwa hao watu wote, mimi unajua sasa mimi ndio na struggle kwa industry.
Eh. Ehe.
Na struggle tu saa hizi at least nipate kakitu juu niko jobless.
Ehe.
Pale KCSE niliona tu vitu zenye niliona.
Ehe.
Lakini kila mtu mwenye ako kuanzia kwa hao wengine wote ni watu walilima grade za kwenda kampo na walipelekwa. But sasa juu mama anaonanga hawa wako na at least akipiga kasimu anapata kwa job. Mimi naweza kuwa naongea na mama na wakati yenye yeye anapigiwa simu na hata mdogo wangu, huyu okay, ni is my sister, ni mdogo wangu, ni mimi ni mdogo wake, let me explain like that.
Ehe.
Ataniambia kata Cynthia ana call. Are you getting the point?
Yeah.
Yaani mimi sina anything yenye naweza mpea. Na ni mwanamke na ni mamangu. Sasa hao watu wenye mnakutana wenye mkiwa wakubwa umemea ndevu, goddammit, mtoto mdogo wacha ujinga. Tafuta kazi.
Mimi kitu naweza kwambia like, mimi naweza kwambia as long as dem ameanza kushika doa yake na anaona hakuna kitu una provide. Kitu inakamii kwa akili yao madem ni anaweza jilipia hiyo nyumba na anaweza kaa bila wewe.
Sasa niongee kitu moja basi. Niulize swali. Wewe nikuulize swali.
Yes.
Kuna couples mingi saizi zime break. Sawa? Na break na zime break kwa nini? Jamaa amesaidia udem akagrow akafika pale kuna pesa.
Akamtupa.
Tulia bro, tulia. Tulia. Udem akafika pale kuna do, sawa? Huyu jamaa ndio kuna pesa. Sawa? Akasaidia udem akafika like juu akaanza kuwa stable, akaanza kuwa na do. Sawa? So, wewe unaniambia ati mimi nikipata nimesota mtu atanidharau. But bado hawa si wenye wako na pesa na wanasaidiana wako na pesa bado wanaachana. So shida inaweza kuwa gani?
Shida inaweza kuwa hapo kwa hizo family, unajua kuna kila watu wako na issue zao. Sema issue zenye wasee wanapitia. Unaelewa?
Mm.
But unapata hapo maybe mashine yao jamaa iko sawa.
Hakuna. Kweli wote.
God.
Si wote.
Kweli relationships ngapi nimeona wasee mpaka wamezaa.
Si wote. Alafu most
Unaona kwanza sana sana watu wakishazaa wanaachana. Kwa nini?
si unaboeka na huyo mtu anaanza kukaa venye anataka.
Sasa Nadval tuambie, mbona watu wakishazaa wanaachana?
Kitu ya kwanza, msichana anaacha matiti.
Na si ati wanateseka, wote wako stable.
Anaacha weki bra.
Juu foundation ya hiyo relationship maybe amku build a foundation.
Tulia.
Mm.
Ndio maana most cases za mtu akipata mtoto na mtu wanaachana. Kuna kitu tu mahali eh.
Juu what is tying them maybe is that child, and then unafika pale unaona, ah, it's not even, sio lazima tushinde tumejiforce.
Shiva, ulikuwa
Mm.
Sawa, niongee bado niongee.
unataka kusema?
Udem umemprovidea, Kwanza wengi ni wale ma celebrities. Dem ashakuwa celeb. Ashaanza kupata followers, anaanza kupata madoko online. Mmeshapata mtoi. Hivyo ndo mnawachana. Hivyo ndo mnawachana, unaona? So inawezaje happen hivyo?
No, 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 no. Wacha nikwambie kitu moja.
Foundation.
The moment hata si mambo na foundation. Mimi niliweka foundation na niliacha niko hapa. Nikatoka. Hatusema mambo ya foundation hapa.
Wewe mnanibamba.
Wacha nikwambie bro, as long as hawa madem wako na doku kuliko like ana
Ah, wala do kuliko ujamaa. Ni vile tu amekuwa stable kiasi.
my friend,
Okay, leta ni muexplainie point.
yeye uonanga like anaweza kaa na bila wewe. Alafu napata huyo dem alikama hapo wakati alikuwa na masturbation zake. So venye anaona ako stable anaweza kaa peke yake.
Basi si huyo demu hakuwa
Anakutoka.
Sawa, ngoja.
amekuja hapo juu ya mapenzi, alikuwa
Na dem na hakuna
Ndio
amekuja hapo ndio
na
maana nasema foundation.
advance apande juu.
Hakuna msichana mwenye
lakini
Hiyo yote ni
anakujanga
hakuna
Foundation.
So anapata foundation, akipata mtoi anaenda na mtoi juu ya foundation.
foundation tu. The foundation of that relationship,
Amku set foundation
ama labda
the foundation
mkianza.
alitaka tu hiyo kala yako.
venye Nadival anasema huyu umesema huyu mse alikuja hapo akiwa na situation zake, so alikuja hapo ndo asatisfy a certain thing yenye hakuwa nayo, na sasa ameshaipata.
Yes.
Kwa nini hakuwa hapo tena? Si ataenda.
Sawa basi.
Lakini kama mtu alikuwa amekuja juu huyu mtu wana click, wanaendana vizuri, like wanaweza saidiana in terms of hata si do sana, huyu mse ako hapo for you
Wanaachana wana
Lakini mi relationship naonanga kuna watu kwa hii maisha wanakuanga, kuna watu wanakuwa built for relationship in this life na kuna watu wakuange build kwa relationship.
emotionally, huyu mse ako hivi na hivi na hivi, huyu ni mtu atastick.
Point inarudi kwa foundation. Foundation.
Ni sawa guys, hiyo tumeongelea sana, to change sasa topic. So the second topic, kuna video fulani niliona. This video, kuna pastor anatembea and then wase wana scramble for nini, for hiyo mchanga pale anakanyaga juu ni pastor na ni prophet. So akitembea pale anatembea pale anakanyaga, watu wanarukia hapo wanachota hiyo mchanga. Akitembea tena watu wanarukia mchanga. So si tukiangalia ni pale anakanyaga ni kaa a holy place. Hiyo mchanga yake ni kaa itakusave ama itakuokoa ama itakuchinchia maisha ama utabarikiwa utapata nyota, something like that, ama itakuprotect maybe something like that.
Yani, mi kwangu
Hivyo ndo wana believe. So in your own perspective, Winnie Wajera, unaona aje?
I would say that is a lot of brainwash. Kwa sababu why would you just go and collect soil from hiyo mchanga before huyo mtu akanyage? Si mtu mwingine alikuwa amekanyaga. So you're going to umeweka belief yako kwa a human being that eti yeye ndo atakusaidia ufike place fulani, yeye ndo atakusaidia ufike place fulani. Mi kwangu I think religion, hata venye kwa Biblia iko, kuko na direct access to God. You don't have to go through someone ndo ubarikiwe. Uko na direct access to Mungu na unaweza muomba na akubariki.
Can I say something?
You don't have to go
Hata mimi niko na point hapo.
Ngoja niseme kwanza alafu nikupatie Nadval.
ucollect mchanga ya mtu eti ndio ukusaidie.
Wacha tusikize ya Asha kwanza.
Sawa basi, Nadval.
Hii ni Asha peke yake.
Acha nikuambie, religion is a wide subject. Na kama kwa Yesu kwa Bible, kushika tu nguo ya Yesu peke yake na umepona. So kila mtu ako na mentality, usiseme brainwash.
Believe.
The way you believe is not the way I believe.
Believe.
That's why I'm saying religion is a wide subject. Ye kwake anaona akiokota mchanga atapona. Mwingine anaona hiyo ni ufala.
Kama mimi.
So kila mtu, faith za watu ziko on different levels. You're not supposed to judge someone. Wacha yeye abelieve. Wewe kwake imemsaidia sawa. Kwako kama ni ujinga ni sawa.
Okay, Mkenya.
Okay.
Wewe Nadval ungeshika.
Wewe ungechukua mchanga, tuambie tu.
Sasa personally for me, my belief, mimi singeshika for me personally.
But unajua point yako umesema aje kushika the cloth ya Jesus, si ndio?
Yeah, yes, unaona huyo mama ndio nakwambia
Ilikuwa Jesus.
Okay,
Not just
sasa.
can I okay, kidogo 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 kidogo.
ordinary person, Jesus.
Unajua Jesus ile time alikuja, alikuwa the same na hawa wasee wako sahi. Tulikuwa like dunia ilikuwa tu vile tuko sahi.
Exactly.
Ukiangalia Jesus unasema "Ah, huyu labda ni fake, huyu watu wana believe sijui nini." Hivyo tu vile unasema huyu mwingine pia ati huyu si Jesus. Juu uko sure aje huyu ni si Jesus ama ni Jesus?
Okay, let's put this dynamic in a different way. Huyo sasa mtu mwenye umebelieve umechukua mchanga yake that ukifanya kitu, ukichukua mchanga yake ama ukishika cloth yake utasaidika, aende auwe watu. Belief yako itachange kwake, si ndio?
Ama utakuwa bado unaona, "Oh, this is a holy guy, this is nini nini."
Ita change, lazima ichange.
Ita change.
Eh.
Lazima ichange.
So why can't you just go directly?
Hata Yesu angeenda uwe watu tungechange belief yetu kwa.
Why can't you just go directly to huyo mtu mwenye unaona yeye amebarikiwa ndo anaweza kubariki? Why can't you go kwa huyo mtu mwenye amembariki direct?
Wacha nikwambie, sometimes God uses people kukubless.
That is true, and I don't kuna kuna watu, kuna destiny helpers that
Sawa, ngoja, ngoja, ngoja tuende next.
Ah, ah, wacha
sijakataa.
Sikia, sikia, sikia.
nimalize point yangu kwanza.
Okay, maliza, maliza kwanza.
Sasa ndio maana nimesema religion is a wide subject. Kuna mtu mwenye anaamini akienda kwa huyo pasta atapona. Kuna mwenye akienda anasema, "Ah, hii ni ujinga, hii ni brainwash." Ndio maana nakwambia you're not supposed to judge. If your faith states usichukue mchanga, don't do it.
Me, I'm just saying my opinion. I'm not judging anyone.
Ndio maana nasema if faith ya mtu mwingine ni lazima tu clear out hii nini.
Okay, Mkenya. Tuende next. Sawa, maliza, maliza, maliza. Okay. Sawa.
If faith ya mtu mwingine inamwambia akichukua hiyo mchanga, yes, we can pray on our own, but intervention ya mtu mwingine pia inakusaidia.
Hapo naelewa.
Si ati mimi nikiomba maombi haitafika, but mtu mwingine akinishika mkono inafika bado. Una get? Si ati ndio maana kuna pastors, kuna ushers, like kuna different levels.
Nice.
You get it?
Sawa, Mkenya tuambie your part
Okay.
Mi nataka kujua wale wasi walikuwa na scramble hiyo mchanga walikuwa wamama ama wanaume?
perspective. Wote, lakini percentage kubwa ilikuwa wamama.
Wamama. Yes.
Mpaka watoi, mpaka kulikuwa na watoi wana scramble hapo hivyo.
Lakini wacha tuweke wamama hapo ndio poa.
Mbona mama?
Ah, we.
Because
Wacha kukuwa, acha kwanza hizo ni
Percentage
wacha
wacha hiyo
kubwa ilikuwa wamama kwa
nikwambie.
patriarchy sasa.
Si, nataka kuambia kitu.
sababu hata comments, unaona hata comments ilikuwanga mbona wamama ndio wengi.
Unajua, thank you.
Eh.
Unajua, wacha nikwambie, Christianity inakwanga ime brainwash sana wamama. That's why unaonanga kwa church sijui mtu anaambiwa ainue nguo juu ashikwe sijui wapi ndio apone. Nataka muagree hiyo. Unajua kuna Wanjiru agree?
Hapana, hataki kuweka Christianity wewe.
Mi kuna vitu zingine.
Si Christianity, kuna kanisa weka like, sikia bro, unajua Christianity ni kubwa.
Lakini ni hivyo.
Na iko na religion, na iko na watu wengi, kuna Catholics, kuna Pentecostal, kuna sijui nani, kuna wengi. So sema
Usiseme majority ya wanawake. Kuna watu tu wamekubali kukua hivyo, like wamekubali that is venye na anasema that
Lakini churches majority ni nani wako kwa churches tukiangalia?
most of the women subscribe to
But
Majority ni kina nani? Jibu tu hiyo majority wenye.
si ni women, hatujakataa, lakini wacha nikwambie, hebu hata tuingie tena kwa
Si ni hatujakataa ni wanawake. Wanawake ndo wanawaombea.
Hey.
Bible, acha nikwambie kwa family,
Eh,
Yes.
ukiwa na issue, nani unataka kuombea? Si mwanamke?
baba yako unaweza kuombea.
Mwanamke ndo ataenda kwa
Ule nani
When was the last time your dad
magoti.
Mamangu hawezi
went to church?
we babako na babako nani anakuombeanga
niombea juu anaweza jitafutia.
Exactly.
Nani
sana?
Mamangu anataka
Sema
anakuombeanga sana?
akuombee
tu kweli.
Ukiangalia tu.
Ama ule ashai kuombea hata.
umpe.
Women are weaker
Mimi I don't know.
Kama sijaombewa na baba yangu, labda ile ananiombeanga kindani ile
vessels, but
Yes.
ama ananiambianga ananibariki, lakini madhangu ananiambianga tukae chini tuombe.
Because wanaume sisi hatujazaliwa kuonyesha weakness zetu, lakini tuonyeshe tunaomba.
sasa hata kwa Bible, yes.
Weakness si kukuombea, si weakness
Sasa
Usikie pia
bro.
unajua baba yako akianza kuwekelea hapo mikono, wote unapia mzee ameanza kuamini hivyo.
Ai.
Anafaa amke atafute.
Eh.
Sasa maombi mnaanza kuleta masculinity kwa maombi.
Hapana. Hiyo kwanza ni poa. Mimi baba yangu hata akiniambia, acha nikuombee my son.
You know, how
Nasikia fiti.
Mimi mzee ameniombea lakini si ile like kila saa.
tunaambiwanga the heads of the family wanafaa kuwa wanaume.
Like kama na travel yeye ataniombea. But si ati aniite tu kuja nikuombee sasa.
sasa
Lakini acha nikwambie, unaona maombi ya mzazi, especially the male fashion of the father, like babako akikuombea ina hadi inachukuli. Ndio maana wanaambiwanga a man is the head of the family in all ways, even religion.
Thank you. Thank you.
hatujakataa, but
Thank you.
Mbona
kwa
Wewe
Mkenya.
Bible bado inasema women
nakubaliana na wewe.
Mkenya.
are weaker vessels. Kuna part sijakataa women are weaker vessels, but wasichana wa mama whatever ndio kuomba, kuintercede, they are quicker.
Eh, intercede well.
Mwanamke akikubariki kwa ndoa, baraka zako like Mungu atasikia. Hebu kasirisha mwanamke uone hiyo nini kama zitaenda
huyu mtu
Unajua
vizuri.
Anaongea nini?
hata the more how you relate with your wife ina
what are you talking? Leta hiyo mic.
Unataka nifungue
determine a lot.
Patia
Bible hapa?
Fungua.
ngoja ngoja.
Hey,
Babe.
Wacha niongee kidogo.
naweza tafuta verses.
Mimi nasikianga a happy marriage, a happy wife.
Wacha niongee hiyo wacha niongee kidogo hiyo point isiende.
Okay, sema.
How you relate hata na bibi yako ina determine venye utatoka huku nje, opportunities zenye utapata na zenye utapata.
Ah, wewe
Eh,
Walai.
acha kuweka hivyo.
it's true.
Kweli sisi wenye wengine wala mabibi wanapatangi opportunity.
Walai. Endeni mfanye research muone.
Tuache hiyo
Hai.
Hapana, iko kwa Bible
mambo. Tusibase opportunities na bibi.
Na ami
Hapo nayo usifikishe hapo.
Iko kwa Bible.
si hivyo.
Usi ati kismati yangu ni bibi yangu ananipatia.
Ah, achana na bibi, sisi tunasema kwa mama.
No.
Sisi tuko kwa mama. Bibi wacha yeye.
Ah ah. Nani, acha nikuambie, wanasemanga like a woman, mwanamke, si ati opportunities.
Aha.
By the time unatoka kwa nyumba, mwanamke akikuombea na amekubless, Mungu anasikia maombi, si ati ni luck.
Aha.
Nini yako, like prayers zako, baraka zako.
Sawa, wenye
Mwanamke
Zinafunguka.
hawana happy marriage wanafanyanga aje?
Sasa si waangalie, hebu angalia the wife. Angalia the wife.
Look at your wife.
If your wife is
Please your wife.
Obina
happy, vitu zako
Vitu
hana bibi na
zina align.
zako zina align.
amenunua
If your wife is not happy, things zako zina,
Hai. Utashangaa.
Obina hana bibi na amenunua juzi gari bwana.
hebu just try it. Just try it.
Sawa, patia huyu mic.
Sasa mkisema hapo kwa bibi na Obina hana saa hii na amenunua gari juzi. Na nani amemuombea?
Sio, hiyo ni pesa ya defamation.
Ya mama yake. Mama yake ndiye amemuombea, sio bibi.
Ah, ah, hiyo ni pesa ya defamation.
Na ni mwanamke alimlipa.
Bibi yako kwa bibi.
Obina yake ni pesa ya defamation ndio ilifanya akanunua gari.
Lakini hiyo gari worth hiyo defamation case.
Na mimi wacha nikwambie kitu, wacha basi wakuombee alafu utoke uache ku work hard. Utakufia kwa nyumba. I swear.
Sawa guys, wacha tumalize na topic ya mwisho. So, hii topic ya mwisho ni noma. Kuna jamaa fulani alituma goons. Akaenda akafanya nini? Wakamwagilia ex wake acid. So nikaa alikuwa anafanya revenge, ana revenge ex wake. Ni boy. Boy akatuma goons, wakaenda kwa demu yake wakamwagilia acid. But sasa hao goons walishikwa, waka confess, wakasema tumetumwa na ex wa nani? Wa dem. So point yangu ni ukiachana na msee, ni uchungu gani inakuanga big hii design mpaka unatumwa wasee waende wakufanyie revenge? Eh? Acha kwanza tuanze na Miss Wanjira.
Tunainua mkono huku tujibu point.
Ehe, tuanzie.
Mi kwangu, looking at it on a psychological perspective, I would say people are, they don't detach to, like umecling kwa mtu that kama sio huyu, it's we die. Kama sio huyu tunakufa pamoja, ama either yeye aende. Mi kama haiwezi kuwa na mimi aende. But of which unafaa kuwa unajua anyone can go. Even huyo dem mwenye anakupenda sana can leave. Learn to detach yourself from people. Juu hii yote inaletwa tu na mtu hawezi detach tu, huyu dem hamtaki lakini bado tu ana cling hapo kwake. Learn to detach.
Okay. Mkenya?
So Winnie amesema kitu nilikuwa nataka kusema, na kitu ingine ni ndio huyo boy aenda fanya hivyo, unaweza get huyu msee ali invest a lot kwa huyo dem.
Unajua dem kwanza ni wa SDA. Ni dem mwenye ni wa kanisa, dem wa kanisa wa SDA anaimba kwanza hizo kwaya.
Ni sawa. Hawa watu wa kanisa ndio si wazuri bro. Unapata huyu msee invest sana kwa huyo dem, eh? Alafu huyo dem labda amemtoka ama kuna msee kwa hiyo SDA baada anamkatia.
Lakini mimi naona kama huyu msee ni wanaitanga aje wale wakuua watu ama wanafanyanga watu vitu kama hizo.
So unaona? No. Ni ile tu ni pain tu. Ni pain tu fulani.
Wako tu hawana akili nzuri.
Psychopath.
Ni pain tu. Si akili nzuri bro.
Psychopath. Huyu msee hana akili nzuri bro.
Bro, we invest kwa bro.
Unawezaje tuma mtu amwagilie mtu acid?
Unajua venye wewe mentality yako venye uko si venye wewe msee mwingine ako.
Kwani umelose nini hiyo? Umelose nini hiyo? Umelose nini hiyo mpaka ifike point yenyewe?
Umeluzi pusi yake bro.
Hiyo ni nini bro? Kwani ziko ngapi huku?
It is going to cost you your life.
Billions and billions of
Wewe hukuona nywele ilinyolewa juu ya hakupeana kinywero.
Bro.
Uliona ilinyolewa?
wapi hapo? Wapi?
TikTok kuna demo alinyolewa, ni chali yake
TikTok.
Alinyolewa.
alimwambia, alimtoa zile nywele alimpea aenda asuke.
Ai, wewe ni wa wapi?
Alimcheat.
Ayo, ina make sense. Ina make sense.
Huyo alimcheat huyo dem.
Na sasa kucheat na kuachwa ni same.
Unaona hiyo? Hiyo ya
Ule naye alinyolewa.
sikia.
Zilienda.
Hiyo ina make sense.
Walai.
Kunyolesha mtu juu amekucheat hiyo ni sawa. Hiyo sina shida na hiyo.
Ay, that is so petty.
Si peti,
Tulia.
It's very
hii ni pesa yangu.
Tulia.
petty.
Ai,
Si ni pesa yako.
Kwani
Wewe, mimi
Ulienda
ulimshukisha na
unanyoa.
nanyoa.
pesa ngapi?
kufresha mtu na pesa yangu
Mimi nanyoa.
Kwani ulimshukisha na pesa ngapi
na nywele nililipa.
Okay, kama
Mimi
hizo?
unaona hivyo basi si ungeambia baba
nanyoa.
Si unge ama wewe
yako akusuke. Eh.
Ai.
ungeshuka na pesa yako.
Kwani nilikuwa nimekuforce unishukishe?
Lakini mimi naweza fanya hivi, naweza sema hivi, seriously. Mimi ina depend penye umelelewa pia. Watu wanafanya hizo stuff, eh? Unapata penye msee amelelewa. But mimi nasema hivi, like say for example, na Divan ni dem yangu na tumeachana. Ile kitu yote nimewahi siwezi muitisha.
Kabisa.
Unaelewa? Nitamwachia.
Because that was your time with her. Because hata wewe yes, kuna vitu alikupea.
Unamwachia. Lakini kama ni gari nitaendea.
Vitu mingi sana. Ai.
Gari nitaendea. Unless kama si kwa nini inaitwangaje logbook.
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 Ilikuwa kwake nitamwachia. Lakini kama ilikuwa kwangu nitaiendea because logbook inasoma gari ni ya.
Hata mimi naendea kama vile
Eti hiyo ni kiti ya girlfriend.
na advance sema kitu.
Eti hiyo ni ya office of the girlfriend.
Okay, mimi kwangu kitu yenye naweza endea kwa dem maybe mkid.
Hata gari huwezi endea.
Kwani Mluya?
Gari
Mle lazima ambie
Waluya mtoto ni wa baba.
unajua gari
mtoto wake.
Mi labda huo bibi akuwe na mtoto wangu na namwachia gari.
sasa gari sikiza gari mimi naweza sikiza wewe unaona je mwenye anaweza nunulia msichana gari hata nikuwe na mita ngapi siwezi.
But kama hana
Maybe ninunue yangu sikiza siwezi nunulia dem gari.
Guys, I hope you have heard anyone expecting to date Jay, remember he's never going to buy you a car. So watch out. Watch out.
Hata ona kwanza ni tag mimi na dating machizi sasa wananijua.
Jay is never going to buy you a car.
Magangster.
Watch out.
Mimi wananijua nikikubeba na pikipiki that is enough.
We low standards.
Don't care. Cause mimi mtoto ndio naweza endea tu peke yake. Hizo vitu zingine enda nazo. Kuna loyalty test ingine.
Because hakuna kitu. Si umesema hakuna kitu.
Wewe usikii.
Anaenda na nini? Hakuna kitu.
Sikiza, usikii, niliwatch loyalty test fulani.
Anaenda na nini? Hakuna kitu.
Niliwatch loyalty test fulani. Dem alichukua hadi boxer usikii.
Akaenda nayo.
Alimwambia atoe mbele ya watu. Na ilienda. Sasa boxer ya tuzo unaitisha mbele ya watu. Sasa na mimi mwenye nimekufanyia vitu moja.
Kuna watu wako na hiyo pain kwa roho.
Inakuanga pain.
Lakini watu wa learn kudetach. Ama even pia like ni nini uko na machungu tu mingi binafsi.
But sasa unajua
So unajua
Msichana si wenyu.
not plan.
machungu mob inakuanga hivi Winnie.
Aha.
Ni unajua pia acha nijiongelee as a man, na hii ndio kitu iko hata huyu msee atakubali mwenye amekaa hapo kando yako. Like tuna imagine like utaseti huyo msee, yani venye ulikuwa unanipenda tena tu unaenda kupea huyo msee. So unajua hiyo kitu sometimes sisi as a man, mi acha nijiongelee, nisiweke hapo ndani labda mko hapo.
Pia mimi niko saa hapo tu.
Hiyo uko hapo. So tu, Lucky uko hapo.
Wewe ongea.
So unaanza kuimagine ani mzee ile place nimekuanga ndio mzee yako. Alafu sasa kitu mbaya sana nitokee kwa road niwakute. Ah, hiyo kitu inakuanga noma. Inakuanga noma.
Mimi nawashanta hapo hapo.
We useme hivyo mbele. His views are not our views.
Our views.
We, useme utashana mtu kwa nini?
So, thank you guys. It has been a nice one. Watu wamefungua roho, watu wameongea.
Manze.
Tunashukuru sana.
We would like to hear your comments hapo
Manze,
Na mcomment,
chini. Tuambieni
mweke comments hapo
na
what you think
chini.
mcomment, na mcomment
about
Mcomment man.
manze, mcomment.
all these situations and yeah, hizo vitu zote zenye zinaendelea, tuambieni.
And you subscribe.
Kwa jana.
What do you think about them?
So thank you guys for watching this episode. Na tutafanya zingine mingi kama hizo.
Yeah.
For another day and many, many, many more. So we have signed out. Lucky Julius hapa hivi in every social media.
We out. Miss Wanjira, official Miss Wanjira on all social media platforms. Yes.
Na pia tuko na Mkenya TV 254.
Na Jay, sema handle zako hapo.
King Jaden tu kila mahali.
King Jaden. Sawa, thank you guys.
King Jaden.
Signed out. Pum pum.
Sign out.